Nyaje? Sio kwa matusi. Utashangaa mtu askofu anatukana watu. Huyu ni mjumbe wa shetani, huyo sio askofu. Unaona? Yaani mtu wala hajamchokoza, lakini badala ya kumrejesha kwa upole. Maana Biblia inasema ndugu akigafirika, ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa nini? Kwa upole. Galatia sura ya 6 mstari wa 9 Biblia inazungumza ndugu akigafirika. Na Yesu anazungumza ikiwa ndugu yako amekosea muone. Ndio kibiblia huyu. Hata mpigie simu, bwana hapo umekosea, sio matusi. Unakemea kwa namna gani? Kweli nimekosea, lakini unasema na mimi kwa namna gani? Hujawasiliana na mimi, hujasema, unanitukana. Huyo mjumbe wa shetani angefukuzwa. Yesu amemvumilia Yuda. Yesu amemvumilia Yuda ambaye anataka kumuuza. Mtu anafikiria kukemeana na kufukuzana. Kwani wewe ukinifukuza mimi inakuwaje? Naenda mbingu, ndio mbingu kwani kwako? Anatukana, lakini kwa nini? Anataka aonekane ujue. Wakati mwingine kama sisi hivi tukizungumza tunajulikana. Hawezi kusema mtu asiyejulikana, lazima tuseme sisi. Sisi ni mtaji wakati mwingine. Yaani utasema mtu asiyejulikana, yuko mbali huko Mpitimbi, utamsemaje? Unasema sisi tunaonekana. Kweli mtu amekosea, lakini unasemaje? Approach yako ikoje? Nabii Nathan anakwenda kwa Daudi aliyechukua mke wa jemedari wake Uria. Nathan hakumwendea kumwambia umechukua mke wa mtu, huna maana wewe, wewe mnapaswa kufukuzwa, wewe mjumbe wa shetani. No. Na kama kiongozi askofu, askofu ni baba wa wachungaji. Yaani mchungaji wa wachungaji, anatakiwa mtu asiyekuwa na matusi. Mtu asiyekuwa na maneno mabaya askofu. Sisi tunaweza kusema chochote, tuna wachungaji baba zetu kule, askofu asiye mgomvi. Nathan anamwambia Daudi, anamwambia kuna mtu alikuwa na mifugo wengi, akatembelewa na wageni, akachukua mfugo wa jirani yake mmoja akamchinjia mgeni, mtu huyo afanyweje? Daudi kwa haraka haraka akasema anastahili kufa mtu huyo. Nabii Nathan anamwambia ni wewe. Approach, lugha ile. Amekosea kweli Daudi. Lakini lugha inakuwaje? Ndio maana Daudi ameandikwa mpaka leo, sio kwamba anakashifiwa. Ukisema Wakristo wanafiki, Yesu alisema kuna manabii wa uongo. Angesema leo watu wangesema manabii wote amewasema waongo. Amesema jihadharini na manabii wa uongo. Akasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi hamtaingia ufalme wa mbinguni. Amezungumza kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Lakini pia akasema injili itahubiriwa hata kama kwa unafiki. Injili ihubiriwe. Mimi hivi ndio nahubiri injili. Kwa namna yote Biblia imeniruhusu. Kwa hiyo shida kubwa unasemaje, na hasa kama we kiongozi wa juu. Mimi nimekosea wa chini yako, nasema na mimi kwa namna gani? Ukali na matusi hajabadilisha maisha huyu. Ndio maana unapiga vibaka wanaiba pale pale. Mwingine anachoma moto, mwingine anaiba. Ukifanya utafiti kwenye magereza wanaorudia vifungo ni wengi kuliko wafungwa wapi. Maisha ya ukali. Mungu aliweka amri 10 katika mlima Sinai, sio sheria yake. Sio kusudi lake. Amri 10 iliwekwa kwa ukali, lakini sio mpango wa Mungu kuweka ukali. Ndio maana akamleta Yesu kwa neema. Amri 10 haikusaidia kitu. Kwa mimi nafikiri mtu akikosea tunasema naye vipi? Hata kama hapa natoa maoni ninakosea, lakini unasema na mimi vipi? Kama we kiongozi askofu, ambaye tunakutegemea useme neno la mwisho la matumaini kwa yule aliyekosea na aliyokosewa. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa nani? Wa Mungu. Wewe unaweza kufukuza watu, wewe unafukuza, we nani? Kioski chako kikanisa juu hata ukinifukuza mimi napata shida gani? Mimi kama kwa mfano hapa nimeacha kazi mwenyewe, nalipwa mshahara mzuri. Natunzwa, nimeacha mwenyewe. Sasa kwenye kioski cha ovyo ovyo unasema nakufukuza. Yesu hajamfukuza Yuda. Yuda Iskarioti alijua kabisa mmoja wenu atanisaliti. Na wanafunzi wakatumia kila mbinu Yesu amtaje, Yesu akagoma. Akammegea tonge akampa kama mgeni rasmi. Yesu anaenda Nazareti, Samaria kule. Katika Luka sura ya 9 mstari wa 51, 52, 53 anaenda Samaria. Wenyeji wa Samaria wanamkataa Yesu. Wale wanafunzi wake walisemaje? Amuru moto utoke mbinguni uangamize. Ndio mwanadamu alivyo. Waliokataliwa sio wao, aliyekataliwa Yesu. Aliyekataliwa hajapambana huyu. Lakini anajitokeza mtu mwenye roho mbaya anataka moto ushuke. Yesu akageuka akawaangalia, sasa ni roho ya namna gani mliokuwa nayo? Moto ungeshuka na wao wangeungua huyu. Wakati unatukana mtu ujue ukishuka moto na wewe unaungua. Yule aliyekosea anaungua na wewe uliingia kwenye matusi mnaunga. Chama chenu kimoja wote. Kama wewe mjumbe wa shetani na wewe mjumbe wa kibwengo. Wote mnaunga. Kwa hiyo mimi nafikiri unasema naye mtu kwa vipi? Na hasa kiongozi wa mwisho. Yani mimi kama sisi ni kama watoto kwa maaskofu. Mtu akishaitwa askofu sisi ni mtoto.
Mtu akishaitwa mchungaji, waumini ni watoto. Watoto wanakosea, wako watoto aina mbalimbali, akina Hananja, wabishi wa kukua, wanasema chochote umri huu, mimi siogopi chochote umri huu ujue. Mimi raia wa nchi mbili saizi. Nasema lolote ambalo sio matusi. Simuudhi mtu. Naweza kusema Wakristo wanafiki, dini ya unafiki. Yesu hakuja kuanzisha dini. Yesu alianzisha wanafunzi. Ukristo tulipewa baadaye, neno Ukristo kama la utani. Ukimwona mtu anatetea dini amekwisha huyo. Ndio maana Yesu anasema mkipendana, watu wakiwatazama watasema ninyi ni wanafunzi wangu. Hakusema watasema ninyi ni Wakristo. Alikesha katika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Amechagua wanafunzi, hakuchagua Wakristo. Na Yesu alikuja kwa ajili ya watu waokoke, sio dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Watu wanaotetea dini ni hatari sana ujue. Kasome Matendo dini, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47.
Mpaka vita zinatokea za watu wanaotetea dini.
Mungu aliliongeza kanisa kwa watu walikuwa wanaokoka. Kasome Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Mlioitwa kutoka giza mzitangaze ukuhani wa kifalme. Kasome Korinto, mji ambao ulikuwepo miaka 2000, 3000 mpaka 2000 kabla Kristo. Mwaka wa 100, mwaka wa 64 baada ya Kristo, jemedari wa Kirumi Mumias akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 Kaisari Julius akaijenga tena Korinto. Paulo anatoka Athens Ugiriki, amefukuzwa, anakimbilia Korinto. Kila mtu aliruhusiwa kuwa na mungu wake. Paulo anaingia Korinto, watu wenye miungu, wenye ushoga, wenye usagaji Korinto. Korinto wenye madada poa Korinto. Kila mtu ameruhusiwa kuwa na mungu wake. Paulo anaingia Korinto. Lakini kasome Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema kwa kanisa la Mungu lililopo Korinto, waliotakaswa, sio Wakristo, waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Kanisa la Mungu lililopo Korinto. Kwa hiyo mtu akitetea Ukristo mpaka anatukana watu, dini ya Kikristo, anatetea dini, hiyo ni hatari sana. Pale Korinto walikuwepo makundi matatu ya watu baada ya miaka 100 ya magofu. Kundi la kwanza wafungwa walioachiwa huru na Warumi ule mwaka wa 164 baada ya Kaisari Julius kuijenga tena Korinto mwaka 164 baada ya Kristo. Kundi la kwanza wafungwa walioachiwa huru na Warumi. Kundi la pili wanafalsafa wa Kiyunani asilimia 20 wanaopima kila kitu kwa elimu. Kundi la tatu watu wa dini. Wabishi, wana matusi, watu wa dini, kila kitu wanahoji. Wao wana hasira wakati wote na dini yao. Wako tayari kutukana mtu yoyote ujue kwa ajili ya dini. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Mimi kweli nakosea, lakini wewe kiongozi unasemaje? Askofu ni mtu wa mwisho sana ujue. Askofu ni mchungaji wa wachungaji. Ukiona askofu anatukana, huyo asihofu, sio askofu. Kuna watu wanaitwa asihofu. Huyu askafu, sio askofu, askafu anayetukana. Kwa hiyo anatetea dini. Kwa hiyo mimi nafikiri nikikosea unasema na mimi namna gani? Kwa sababu mimi kwenye mitandao ni maoni yangu. Haya ni maoni. Sio kwamba ndivyo itakavyokuwa nyinyi mnakuja kuniuliza. Haya ni maoni yangu ujue. Ndio mtazamo wangu. Kama nakosea usinitukane. Lakini wakati mwingine wengine wamerithi matusi ujue. Wengine wamerithi mifugo, wamerithi, lakini huyu ni tangu mtoto wazazi wake wanatukana. Na yeye amerithi matusi. Hata kama kiongozi wa kanisa yake anatukana, wazazi wametukana. Wewe mnaongozwa na mtu mwenye matusi na watu wanamuunga mkono mtu mwenye matusi. No, hatusemezani kwa matusi. Hata wewe hapa nyumbani kwangu ukikosea sikutukani. Tabii nikuelekeze. Mwanangu akikosea simtukani, namuelekeza ujue. Approach. Kukemea ni muhimu, lakini unakemea kwa lugha gani? Kwa matusi? Sasa kukemea kama kwa matusi, hayo kukemea umetukana. Wewe unatuka, hupaswi kutukanwa. Kinywa cha askofu hakijai matusi. Askofu si mtu mgomvi. Hata kama amekosea mtu, hapaswi kuwa mgomvi askofu.
Okay. Sio kwamba hawa wanaokuwa wanatetea labda kiongozi yule wa juu sana, labda kuna uovu fulani kaufanya, wale wanaotetea sio labda ni uchawa, ile ile kujibembeleza kwamba labda na mimi nitapata nafasi fulani.
Hawana ufahamu. Hao tunaitwa nini? Nyumbu. Wanakokotwa kokote huyo. Sio uchawa, ufahamu hawana. Maana yeye hafahamu, hapo anaongoza kundi halina ufahamu. Kwa sababu hawaoni kama huyu anatukana. Na hawaoni kama huyu anatukana. Hawaoni kama huyu kuna tatizo. Kwa hiyo sio uchawa. Uchawa unapata nini?